Mimi ni mdau wa ngumi, ni mdau wa ngumi. Kwa wale ambao inawezekana hawanifahamu, naitwa Mtaalamu Mandai, lakini pia ni mdau kwenye upande wa mambo ya ngumi au upande wa mambo ya michezo. Kiukweli Kidunda jana amepoteza mchezo, mi siamini kwamba amepoteza mchezo. Na anazungumza haya sina maana kwamba huyu Kidunda mimi ananifahamu ama namfahamu ama tuna, hapana. Mimi yoyote anayefanya vizuri huwa na fly, lakini pia anayefanya vibaya tunazungumza. Kwa hiyo kati ya wanamichezo ambao wanafanya vizuri, Kidunda anafanya vizuri. Sasa mchezo wa jana nimeuangalia na kiukweli umenihuzunisha sana. Kidunda amefanya vizuri kuanzia raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka raundi ya sita, ya saba. Raundi ya nane na tisa pale kidogo alisheki, na alisheki kwa sababu sema Kidunda, kabla sijaelezea sababu, Kidunda ni mtu mmoja anaonesha ana akili ya hali ya juu, kwa sababu baada ya kumaliza mchezo sijamuona kupaniki, lakini pia hajaonesha kupaniki kwenye mchezo, kwa sababu aliyemtoa kwenye njia ni refa, kwa sababu haiwezekani Kidunda anapigana, refa anafanyiwa Kidunda anafanyiwa makosa ya dhahiri, alafu anayefanya makosa ni mgeni kwenye ardhi hii, lakini refa anapeta. Lakini wacha kupeta kwenyewe, yaani inaonyesha kabisa yule refa kama kuna mpango mkakati wa kutaka kumuondoa kwenye ngumi Kidunda, kwa sababu haiwezekani Kidunda pale ambapo anaona anasheki, wewe unatoa afu unapeta, unatoa afu unakuja, yaani hata nafasi ya kumpa pumzi huyu Kidunda, unaona kabisa kwamba Kidunda pumzi imekata, ama unaona kabisa kwamba anaelemewa goli. Unafanya kama refa lazima uonyeshe ule uzalendo wako. Unaweza ukamnyanyua, futa, funga mkanda, fanya hivi, kuna namna kuweza kumpa pumzi ili aweze, lakini inaonyesha kabisa kile kipindi ambacho Kidunda anazidiwa ndio kipindi ambacho jamaa yule refa anaonyesha namna ya kuweza kumpa pumzi mpinzani, yani Kidunda apigwe. Kiukweli refa umetuangusha sana. Tunawapeleka mabondia wengi nje, wanafanyiwa vitendo vya ajabu na wanawapiga vizuri kule, kwa sababu hawajapigwa kwa KO, wamemaliza mchezo wananyimwa ushindi kwa sababu sio ardhi yao. Hawa huyu bondia ambaye amepigana na Kidunda hapa, kama huu mchezo ungefanyika South Africa, Kidunda angepewa, yani yule bondia angepewa ushindi na wala kusingekuwa na longolongo yote. Lakini Kidunda amecheza vizuri mwanzo mpaka mwisho. Kwa mfano kama ile ya kuteleza, Kidunda mwisho mwisho ile round ya mwisho ameteleza, kulikuwa na sababu gani ya kumhesabia? Na inaonyesha kabisa kwenye ile motion Kidunda alianza kuteleza alafu ngumi ndio ilifuata, sio kwamba ameanguka kutokana na ngumi. Yaani Kidunda anateleza, motion ya ngumi ya mpinzani imemfuata Kidunda chini, unakuja unamhesabia vipi? Yaani maana yake yule mpinzani anafanya makosa, hata namna ya kuweza kumpa adhabu umeshindwa, lakini bado unaendelea kumuondolea pointi zake nani bondia wako ambaye yuko kwenye ardhi yako. Kama mchezo wenyewe unakwenda ni hivi, tutawaua nguvu kabisa mabondia. Kidunda alitoka kwenye mchezo, aliyemtoa kwenye mchezo Kidunda ni refa.